Kwanza tunaanza na kaunti ya Mombasa. Kabla tu ya sorry, sio Mombasa, Kilifi. Oh. Tunaomba kwa unyenyekevu. Kitu ya kwanza, huyu ni mwenye ananyanyasa ni Mkenya. Na mwenye anamnyanyasa ni foreigner, sio Mkenya. Na mama anasema amenyimwa haki yake. Oh, koti inasikia nini? Inasikia story ya mzungu, asikii story yake. Na amesema vizuri huyo mzungu alikuwa ni bwana yake, wakazana yeye. Na kwa nyumba kila mtu anajua watu fanya nini, watu hukosana. Wakakosana. Oh, walikuwa wamezaa na huo mzungu. Walikuwa wamezaa mtoto mmoja. Mtoto alikuwa na one year and a half. Mzungu akaenda kotini, akadanganya huko. Ati huyu ni bibi yake, lakini wamekosana na yeye, lakini hana uwezo ya kufanya nini? Ya kukaa na mtoto, ya kukaa na mtoto. Koti ikafanya nini? Koti ikamsikia, ikamwambia fanya nini? Achukue mtoto. Akaambiwa atakuwa anaona mtoto wake monthly.
Police station tu hapa hajaileta.
Kutoka siku hiyo, saa hii unasikia ni miaka 8. Mtoto wake ako ama alikufa, afanye nini? Ajui. So tunaomba tu apate haki yake. Tafadhali, tafadhali. Tusikubali walio chini wananyanyaswa. Unaweza sema namba yako in case mtu yeyote mwenye hii kitu imemwingelelea anaweza fanya nini? Anaweza kukufikia. Yeah.
Namba yangu ni 0714 ya Safaricom, 0714 136 921. Mimi hapa naitwa Maria. Mi naitwa Helen Maria. Kenye nimenileta hapa, naishi Mombasa. Niko na mtoto wangu nimenyang'anywa na court, wakapea na foreigner. Mtoto nilinyang'anya akikuwa na akinyonya 1 year half. Sasa hadi saa hii koti analalia pande ya mzungu. Huyu mzungu anaitwa Kevin Halibari kutoka UK. Tulikuwa nakaanga naye kama friends. So baadaye akaniacha akashikana na foreigner mwingine kutoka Tanzania. Sasa saa hii mali imefikia kesi saa hii imeenda kama 8 years. Sijaipata justice. So kote ni dulumu, kote inaninyanyasa. Huyo mzungu amenidhulumu kwa miaka nyingi sana. Sijaipata justice. Kesi ilianza Tononoka Children's Court. Court huko akatoa order ati huyo mzungu abaki na mtoto, mimi naonanga kisesi. Sijaiona kisesi. Sasa hii sasa mtoto amefikisha 7 years since mtoto achukuliwe 1 year half akinyonya. Sijaiona mtoto yangu. Sijajua mtoto huyo ameuliwa ama ni nini imefanyika. Koti inalalia pande ya mzungu, pande ya foreigner. Tukaenda mpaka Court of Appeal kufanya nipate justice pale. Mpaka saa hii kule Court of Appeal haijawahi kunipea justice. Pia pale Court of Appeal jaji watatu, Jaji Odunga, Jaji Lisiti, jaji hao watatu wakatoa judgment pale. Mzungu abaki na mtoto, mimi nionenge mtoto access kwa mwezi mara mbili. Base police station Mtwapa. Ijaifanyika, tumeweka contempt, hakuna koti inafuatilia hadi saa hii. Mtoto hajulikani mahali yako, sijui kama mtoto ameuliwa, mzungu anaficha na court, juu mzungu sasa kuji kotini. Mzungu ni lawyer yake tena kuja hapo online, nikiuliza court, mimi nataka mtoto wangu ama angalau nione mtoto wangu ako hai ama vipi. Court hataki kunisikiza, wote wameenda tu side ya mzungu. Sasa saa hii hapa mimi nimekuja hapa naomba nipate justice. Saa hii huyu mzungu tena amekimbia kwa property yangu, ati hii nyumba ni yake. Yeye naomba court ya Kilifi Lands ape yeye kama aweke hiyo nyumba kama trustee, alafu yeye ndio achague mtu mwenye anakaa pale. Sasa juzi tarehe 5 hii mwezi wamerule ati huyu mzungu akuwe trustee kwa hiyo nyumba, achukue hiyo nyumba, ati huyu mzungu achague mtu mwenye ataweka kama hapo trustee. Sasa mimi hiyo court ya Kilifi Lands amenipokonyea property yangu Kwa huyo mzungu foreigner, wote ni foreigner. Sasa ako na wife kutoka Tanzania, Zanzibar, anakaa na yeye pale Mombasa. Sasa wameamua kuninyang'anya mtoto yangu kupeana ma foreigner. Wamenyang'anya mimi hadi wameenda kwa property yangu kunyang'anyia mimi hao ma foreigner. Sasa hapa mimi naomba justice waniingilie kati, nisaidie nipate vitu mtoto wangu na hiyo property yangu, kwa sababu hiyo nyumba nimeuzanga hata vitu nyumbani kupigana na hii kesi tangu ianze, vitu ya wazazi sasa hata jiwezi. Mpaka sasa hivi baba yangu ameniambia hata achana tu na hiyo kesi juu si kote ameona kote nisaidie na chochote. Naomba tu pale kama kuna mkubwa fulani aingilie hii kesi wanisaidie. Kwa sababu sasa hii hata mimi umeniblock mimi hata kuona umeniblock hata mambo na mimi mambo nataka kucommunicate na huyo mtoto wala kujulia mtoto hali. Wala sasa hii mimi nakaa kama mtu alizaa mtoto, mtoto akakufa. Sasa kote imeamua tu kulalia kwa mzungu. Naomba tu hapa naomba tu justice. Naomba mnisaidie. Serikali mnisaidie kwa sababu huyo mzungu mwenyewe yenyewe hata si kijana, ni mtu kama 74 hivyo years. Ule mama mwenye nakaa naye tena naye yuko 60 si huko hivyo. So mtoto wangu sijajua huwa watu wamemfanya nini mtoto. Tangu mtoto ninyang'anya na tononoka, kesi nikaenda pili nikitafuta justice nipate mtoto. Hakuna kitu nimepata, hakuna kitu nime fight pale nikapata. Nikaenda kwa wakili, wakili hata wananiambia tu toa 100,000, watoa hii pesa. Siku ya kesi wanakuwa absent, wanishughulikii. Sasa wote wanakuwa pande ya foreign na pande ya huyu mzungu. Mimi pale naomba mnisaidie, mtoto wangu apatikane ako wapi. Kama mtoto amekufa, kote niambie mtoto wangu kama amekufa ama mtoto wangu amefanyika na kitu. Ndio wanaficha mzungu. Naomba pale usaidizi, mnisaidie. Huyo foreigner anataka kuniua, ananitumia watu kwa hiyo nyumba. Naomba tu mnisaidie juu sasa nimekuja hapa hivi hii Nairobi juu maisha yangu iko hatarini Mombasa. Ananitumia watu, ningeenda polisi. Polisi wanasema juu mahali mzungu anaishi, mzungu hata yuko Kenya. Na mimi napata tu fununu mzungu ako Kenya. Mzungu akanyagi kotini, tunafanya contempt, haiti mzungu kotini, hawashiki. Hadi saa hii mimi natangatanga pale, mimi mali yangu yote nimemaliza kufanya hii kesi, maakili wamekula pesa zangu wakaniwacha. Naomba usaidizi. Naomba pale usaidizi, mtu mkubwa yoyote pale aingilie kati anisaidie. Mtoto wangu ajui mahali ni siko. Sasa maisha yangu iko hatarini Mombasa, kila midnight mtu anakuja kuna panga, mtu anakuja na bunduki kwa geti. Sasa hii huyu jaji ameruli tarehe 5. Naona sasa hii huyu jaji ya Kilifi Court ameruli tarehe 5 ati hiyo nyumba ni huyo mzungu, huyo mzungu atafute trustee aingie kwa hiyo nyumba, aingie kwa hiyo nyumba, hiyo nyumba ikuwe si jina yangu tena, change documents. Mimi naomba hii pesa zangu ziko kwa hiyo nyumba, hiyo nyumba ni property yangu, document iko jina yangu. Sasa mimi naomba tu pale usaidizi, justice, mnisaidie please. Mtoto ajulikani mahali yako kote, ameamua kuninyang'anya, kunitesa, wanalalia pande ya foreigner. Mimi ni Mkenya, mimi nilizaliwa hapa Kenya. Huyo mtu kutoka UK. Huyo mtu anadanganya pale ati ni military, ati ni polisi, hana polisi yoyote. Ameregister mtoto yangu huko akichukua pesa kutoka government ya UK. Anasema tu huyu mtoto ni orphanage. Anasema ti huyo mtoto si wangu, anadanganyana pale. Sasa kwa saa hii sijua hali ya mtoto, sijua mtoto amepeleka wapi, mtu mzungu hapatikani kotini. Mzungu hata nikijaribu njia zote pale Mombasa, koti zote nimemaliza, nimezunguka, nimemaliza property zangu nilinunua hata pale bara. Mali yangu yote nimemaliza, ng'ombe nini vitu nilikuwa kidogo kidogo pale nyumbani, save ya mtoto wangu mwingine ako shule. Hiyo mali yote nimemaliza, mambo na fight na hii kesi, hakuna mtu amenisaidia, hakuna jaji anataka kunisikiza, hakuna jaji ananipea justice. Naomba mnisaidie. Ni hiyo tu.
Okay, how old was the kid by the time Mzungu was taking the baby?
Baby was a 1 year half when he was still feeding breast.
He was breastfeeding.
Yes, 1 year half.
Ni mvulana ama ni msichana?
Ni kijana.
Ni kijana.
Ndio.
He was 1 year and a half.
Yes, the children's court. Yeah.
And what year was that?
Sorry.
Ilikuwa mwaka gani?
Walichukua sasa end of 2019 ndio kesi ilianza. Sasa ndio court akasema wakanipea order nipeleke mtoto kotini. Ndio sasa huyo jaji, huyo magistrate akasema ati huyu leo akae na mtoto, wewe hiyo wiki nyingine. Ni hivyo ndio mtoto alienda. Ndio.
Okay, sawa. So akichukua mtoto ni wewe alikuitisha mtoto ama alichukua mtoto kama wewe hujui?
Alichukua mtoto pale kotini.
O, mlienda kotini?
Alienda kotini, niliitwa kotini nipeleke mtoto, nilisaviwa na order kutoka Tononoka nipeleke mtoto kotini.
Pale ndio huyu magistrate akasema huyu mzungu leo anaenda na mtoto atakuletea next week. Ni hivyo ndio mtoto alienda, hakurejesha mimi mtoto.
The process yenye mtoto what did he file against you yenye ilifanya koti ikachukua mtoto kutoa kwako na kumpatia?
Kota alisema hivi ati huyo mzungu alidanganya pale ati mimi sina uwezo wa kulea huyu mtoto, sina pesa. Hivyo ndio alisema, na hiyo yote ilikuwa ni uongo. Huyu mtoto alikuwa anampeleka shule, alikuwa ile wakati nilikuwa hata anaenda na mwenzake polepole shuleni, ndiye alikuwa mgonjwa namshughulikia pale. Huyu mzungu alienda kudanganyana pale. Sasa ni kama alikuwa anatumia shortcut apate orders, unaelewa? Yaani anatumia pesa.
Is he the father of the kid?
Ni baba mtoto.
Okay.
Ndio.
So definitely the kid is also white.
Mixture, mixed little.
Oh.
Yes.
So ungependa Wakenya wakusaidie aje?
Mi naomba tu justice nipate, mtoto wangu anirejeshe kama sheria za Kenya anasema mama akae na mtoto mpaka 18 years. Halafu na hiyo property yangu irudi kwa mikono yangu. Hiyo ni property yangu.
Alikununulia ama mlinunua pamoja?
Hiyo property pesa yake pia kweli iko ndani yangu nayo iko ndani. Hiyo yeye ilikuwa alinunua, mimi nikafuatilia kutengeneza vizuri. Ndio.
So on the document ni wewe ndo kila kitu iko under.
Document ndio hii, hata nilifanya search. Title deed na reading yangu.
Title deed kwa jina yako.
Ndio hii hata hapa copy. Onyesha vizuri. Helen Maria hapa hivi.
Does ni wewe ndo original copy?
Niko na original copy nimeweka mahali kwa sababu alikuwa anatuma hata watu kwa nyumba kuvunja, achukue hiyo title deed. Penye natumanga watu kwa nyumba kuni ataki usiku, watu wanakuja tu kuvunja geti wakitaka hiyo document, hadi wakataka kunimaliza. Sasa natumia vijana huko kuni attack, hata maisha yangu pale iko hatarini kwa hiyo nyumba saa hizi. Ngeenda kuripoti sipati usaidizi yoyote. Ndio.
Pole sana baba.
Haya, anaweza ongea. Almost jaka baba or one hour. Oh, I think kila mtu amesikia venye huyu mama amefanya nini, amejieleza. But kwanza tunaanza na kaunti ya Mombasa kabla tu ya sorry, sio Mombasa, Kilifi. Oh, tunaomba kwa unyenyekevu. Kitu ya kwanza, huu ni mwenye ananyanyasa ni Mkenya na mwenye anamnyanyasa ni foreigner, sio Mkenya. Na mama anasema amenyimwa haki yake. Oh, koti inasikia nini? Inasikia story ya mzungu, asikii story yake. Na amesema vizuri hiyo huyo mzungu alikuwa ni bwana yake, wakazaa na yeye. Na kwa nyumba kila mtu anajua watu fanya nini, watu hukosana. Wakakosana. Oh, walikuwa wamezaa na huo mzungu, walikuwa wamezaa mtoto mmoja. Mtoto alikuwa na one year and a half. Mzungu akaenda kotini akadanganya huko ati huyu ni bibi yake, lakini wamekosana na yeye, lakini ana uwezo ya kufanya nini, ya kukaa na mtoto. Jaji koti ikafanya nini? Koti ikamsikia, ikamwambia fanya nini, achukue mtoto. Akaambiwa atakuwa anaona mtoto wake monthly.
Police station tu hapa hajaileta.
Kutoka siku hiyo, saa hii unasikia ni miaka 8 mtoto wake ako ama alikufa, afanye nini ajui. So tunaomba tu apate haki yake. Tafadhali, tafadhali, tusikubali walio chini wananyanyaswa. Na sasa koti sasa inaona ule ni mzungu ako na pesa zake, lakini huyu mama hana kitu. Sasa anyanyaswe tu. Serikali ya Kenya inafaa tufuatilie vitu kama hizi, si ati kwa ubaya. Mmechukua mtoto wake, nyumba pia ndio hiyo mnataka kuchukua. Tafadhali tunaomba kwa unyenyekevu, oh, tusaidieni umama.
Apate haki yake. Serikali, government ya Kilifi, tunaomba kwa unyenyekevu serikali ya Kenya, na sisi pia tutafuatilia. Tumeongea kwa mela, lakini tutafuatilia. Ni uchungu, baadhi ni uchungu. Umenyang'anywa mtoto wako, nyumba pia ulikuwa unaishi ndani, inafanya nini? Inaenda. Na nyumba kila kitu iko kila kitu ya hiyo nyumba iko kwa nini yake? Ni yake. So mbona wanyonge wasipewe haki yao? Mbona wanyonge wasipewe haki yao? Tunaomba kwenye serikali ya Kenya. Lakini hii kitu ni uchungu. Mama analia. Hawezi lala usiku na amani. Gate pu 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 pu. Juu mtu ako na pesa, mwingine hana. Sio sahi Kenya unakatiwa kesi kulingana na kitu yenye uko nayo kwa meza. Na kama watu wako rate moja, mbona yeye asipewe haki yake? Foreigner anapewa haki kushinda Mkenya. Foreigner. So mama, unaweza soma namba yako in case mtu ana ama ni mbaya watu wa media. Unaweza soma namba yako in case mtu yeyote mwenye hii kitu imemwingelelea anaweza fanya nini, anaweza kukufikia. Yeah.
Namba yangu ni 0714 ya Safaricom, 0714 136 921. Alafu ya Airtel 010.
Tarudia namba tena polepole.
Okay. Namba ya simu ni 0714 136 921.
Abu sema nirudie.
Alafu
Ya Safaricom ni 07 0714, yeah, 136 921.
14 4 136 921.
Hiyo namba yake ya Safaricom. Ukitaka kumsaidia, sio ati ukitaka kumuibia, sio ukitaka kumuibia, ukitaka kumsaidia, hizo ni vitu mbili tofauti. Unataka kumsaidia ama unataka kumuibia. So tunaambia wenye anataka kumsaidia, msaidie. Umesikia Maloya amekula pesa yake yote, wakamaliza, wakamwacha. So kama wewe ni mtu amsaidia, piga hiyo namba umsaidia. Lakini wewe kama wewe mtu wa kumuibia, usipige. Wewe angalia pia watu watakupigia.
Okay, asante.
Kuna wenye watakupigia yenye wakusaidie, kuna pia watakupigia wachukue kitu kutoka kwako.
Ndio, nilikuwa nataka tu niongezee kitu moja.
So yeah.
Maisha yangu yako pale hatarini. Huyo mzungu alisema ati yeye atanifanya maskini, alafu yeye paka lazima kama sirejeshi, kama nyumba yeye hairejeshi, yeye ataniua kule Mombasa. Ati yeye anaenda kutumia last coin yake ya pounds kunimaliza. Sasa mimi maisha yangu iko pale hatarini, hata niko na obisi kama 20. Sasa nikienda pale station kuripoti, polisi wanasema hatujui mzungu ako wapi, hapatikani hapa Kenya, tutafute wapi? Sasa ni hivyo ndio sipati justice. Sasa mimi naomba tu hii serikali iingilie, afuatilie hiyo mzungu. Mimi kitu kifanyika kwangu sasa hii nikifanyika na chochote ni huyo Kevin Hale. Amejaribu mara nyingi, niko hata na videos, niko na hivi evidence. Alikuja tena akavunja vunja gate, akakuja pale kwa nyumba anasema nataka hiyo total D, but mzuri kunipata usiku na familia ya huyo bibi yake. Anatumia ndugu zake ya huyo bibi yake, huyo mwanamke yake anatoka Mtanzania, ni mforeigner pia. Sasa mimi maisha yangu iko hatarini, in case mimi nitafanyika na kitu ni huyo foreigner, huyo Kevin Hale. Kuna vijana wanatumia, huyo mzungu anatumia kunifuata. Sasa mimi hata maisha yangu nasikia tu mtu saa zingine ananiambia kuja kuchukua mtoto hapa, siku nyingine akaniambia kuja kuchukua mtoto hapa, ati mzungu anaenda UK. Mimi kuenda pale wanasema ati hao ni children's officer. Tingie gari tunaenda pale. Kumbe si children's officer, ni wale magaidi ya huyo mzungu. Alikuwa ametuma kunikidnap. Ndio nikapata mtu mzuri pale akanisaidia usiingie kwa hiyo gari. Unajua hiyo gari juu haikuwa na number plate wala hata hana kadi yoyote kuonyesha Ni children's officer. Sasa hivyo mara nyingi wananifuatanga, juu mimi niko na botiki yangu pale, saa zingine natoka usiku, unapata watu wanajaribu kunifuata nyuma. Mara nyingi ameninyang'anya simu zangu. Huyo mzungu hata anatuma watu kwa nyumba, evidence zote akakuja akachukua kwa nyumba, akavunja vunja gate. Niko na hizo picha zote, niko na evidence videos mzungu alionekana pale. Hiyo yote nikaenda ku report, sipati justice. Sasa mimi maisha yangu iko hatarini, anasema mpaka yeye aniue. Ati sitaiona chochote.
Rudia namba yako.
Namba yangu ni 0714 136 921. Naomba munisaidie nipate tu justice. Sababu koti yote ya Mombasa wamelalia kwake. Sasa mimi nashangaa sasa niende wapi? Naomba polisi mkubwa yote aingilie, nisaidie mimi. Pate mtoto wangu, sijui kama mtoto amekufa kwa sababu sasa nikiitisha mtoto alete hata kotini, hata koti yenyewe hata uone mtoto, wanasema kwa sheria zetu siruhusi mtoto hapa. Hadi shangaa sasa mimi nashindwa mtoto amekufa ama nini. Siku nimeuliza kama mzungu ameua mtoto mniambie. Juu sasa mtoto, kesi ya mtoto sionekane. Mtoto hata mimi sijulie mtoto hali, hata koti yenyewe nikiuliza tu, make orders mtoto aletwe basi tuone mtoto kama mtoto ako hai ama mtoto ako vipi. Hakuna, sijaiona, hata kuna information mambo na huyu mtoto. Naenda court, siku ya court wananipeleka hivi. Siku ya court ama lawyer yangu anakuwa mteja, nini absent, akuji kotini, wanachukua case kama 5 years. After 1 year, hivyo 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 wanadiliesa case. Mzungu bado amefichika na mtoto. Hadi sasa mzungu akanyagi kotini, lawyer yake anakuja tu online ama lawyer anatuma tu mtu mwingine. Unaona? Hiyo ndio games ziko pale. Wananyanyasa watu hivyo Mombasa. Kesi nyingi ziko hivyo. Hata kuna wasichana wengi hata wanauliwa huko, wanarusha baharini. Naona hao wazungu wanatuma watu vijana. Sasa mimi hata maisha yangu mimi kitu kinifanyika ni huyu Kevin Hali ndiye ataniua. Ni hiyo tu.
Asanteni sana. Siko sawa.
Na hizo picha na video unaweza kuwa nazo.
Hizo utatumia.